Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi katika mkutano huu. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Dr. Damas Ndumbaro. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Judge Dr. Mbuki Feleshi. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Dodoma, Rosemary Staki Senyamule. Mheshimiwa Profesa Lawrence Florence Luoga, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Waheshimiwa majaji mnaohudumu katika Mahakama ya Tanzania mliopo hapa na majaji wa Mahakama ya Tanzania wastaafu mliopo hapa, waheshimiwa wanasheria wakuu wastaafu kama mimi mliopo hapa, wakuu wa vyombo vya usalama, waheshimiwa viongozi wa dini na viongozi mbalimbali, wakuu wa taasisi, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Leo kwangu ni siku ya heshima kubwa. Mheshimiwa Rais, miaka 50 iliyopita, nusu karne, nilianza utumishi kama kundi la wanasheria walio mbele yako hapa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali mwaka 1972 mwezi wa 3 tarehe 22. Ni siku nyingi nimehudumu katika ofisi hiyo kwa kipindi kirefu. Natoa salamu hizi naamini sio kwa sababu mimi ndio nastahili kuwa hapa leo. Hapana. Ni kwa bahati mbaya tu walionitangulia mimi ambao bado wako hai hawakuweza kufika kwenye mkutano huu. Kuna mmoja ametangulia mbele ya haki, Mheshimiwa Jaji Mark Bomani, Mwenyezi Mungu ailaze pema mahali roho yake mahali pema peponi. Lakini mtakumbuka kabla ya hapo, mara tu baada ya uhuru, mwanasheria mkuu wa kwanza baada ya uhuru hakuwa mzalendo, hakuwa Mtanzania, alikuwa Mwingereza, Roland Brown. Baada ya pale sasa 65 ndio mzalendo wa kwanza aliyekuwa Solicitor General kabla nafasi hiyo akawa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ni marehemu Mark Dan Bomani. Amehudumu kwa kipindi cha miaka 10 mpaka 75 ndio akaja Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba. Naamini angelikuwepo leo hapa, yeye ndio angelisimama kwenye podium huu kwa niaba yetu kuyasema furaha ambayo mimi naibeba leo kwa mkutano huu. Mheshimiwa Rais, naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano. Miaka hiyo ya 70, 80 hatukuwa na idadi kubwa hii ya wanasheria. Mheshimiwa Rais, hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya katika kuwekeza sio kwenye sekta ya sheria tu, lakini kwenye sekta zingine kwa faida ya maendeleo ya taifa hili. Tunajivunia leo unapokuja kuzindua chama hiki cha wanasheria kwa maana ya mawakili wa serikali. Mimi leo sio msemaji mkuu. Mimi nataka nitoe shukrani zetu za dhati kwa sisi wanasheria wakuu wastaafu kwa kubahatika kutumikia taifa hili, na leo tunaona matunda ya uwekezaji na kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali katika sekta ya sheria. Hongereni sana, hongereni sana Mheshimiwa Attorney General, Waziri Ndumbaro na timu yenu. Najua maandalizi ya mkutano huu hayakuwa mepesi. Mmefanya kazi kubwa, na Waswahili wanasema vielewavyo vimefanya nini? Vimeundwa. Hongereni sana, najua hamkulala. Mmetumia rasilimali muda wenu, rasilimali watu na of course fedha. Lakini tupo hapa leo kuhudhuria mkutano mkuu wa chama cha mawakili wa serikali kwa mwaka 2022. Ninaposema asante, mtu anayeshukuru tena anafanya nini? Anaomba tena. Mungu akitujalia katika mikutano ijayo muweze kutukumbuka katika mikutano hii. Mkutano huu ni muhimu sana na ni wa kihistoria. Mtapata nafasi ya nyinyi kama wajumbe wa chama chenu kipya kuyajadili kwa kina mambo yanayohusu chama chenu, yanayohusu maslahi yenu, lakini kubwa zaidi yanayohusu namna ya kuboresha sekta ya sheria nchini. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, naposoma kauli mbiu ya mkutano huu, utekelezaji wa majukumu ya serikali unaozingatia sheria ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Ujumbe huu ndio umebeba roho au kiini cha shughuli ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu katika upana wake. Katika upana wake imeyabeba haya, na naamini katika majadiliano yenu mtalitambua hilo. Lakini lengo kubwa kutoa huduma kwa serikali, kutoa huduma kwa Watanzania, huduma zilizo bora kwa kutokana na ueledi wenu na uzoefu wenu kama wanasheria mliopo katika serikali kuu, lakini pia mliopo katika serikali zetu, mamlaka za serikali za mitaa, ambapo ndio huduma zenu zinagusa maisha ya wananchi walio wengi ya kila siku hadi siku kupitia kanuni, rules and regulations ambazo zinatengenezwa na mamlaka mbalimbali.
Limegusiwa swala zima la utawala wa sheria, utawala bora. Ndio msingi wenu nyinyi. Kauli mbiu hii inagusa sana hayo. Hakikisheni utawala wa sheria unatamalaki hapa nchini kupitia chama chenu na sio watawala wa sheria. Kuna tofauti kati ya utawala wa sheria na watawala wa sheria. Kazi yenu sasa kama mawakili wa serikali ni kuhakikisha viongozi wote wa serikali na taasisi zake wanazingatia sheria. Na tunaposema sheria tunaanza na sheria mama ambayo ni katiba ya nchi na sheria zingine katika maana pana. Mheshimiwa Rais, umekuja kuzindua chama hiki. Ni chama kipya. Mimi nawaasa na baadaye ameshaanza safari hii. Endeleeni kukijenga, kukiimarisha na kukiimisha chama chenu. Mfanye hivyo mkitambua kuwa kitu chema chochote hakipatikani hivi hivi, hakipatikani kwa maneno tu. Kinapatikana kwa dhamira iliyo thabiti na utashi, juhudi, nidhamu na maarifa ya wanachama wake, pamoja na ufahamu mzuri wa mazingira mlipo na njia ya kupita. Tambueni nyinyi ni sehemu ya serikali. Tambueni nyinyi ni washauri wa serikali. Tumieni nafasi mlionayo na ushawishi wenu kufanya makubwa katika kuboresha sekta ya sheria nchini. Kupitia mwanasheria namba 1 wa nchi ambayo ndiyo AG, mnaweza kusikilizwa kwa haraka, na kupitia tume ya kurekebisha sheria mnaweza mkayabeba yale ambayo yanahitajika kufanyiwa maboresho katika sheria mbalimbali ambazo ningelikuwa na muda ningeliweza kuwasaidia kuambia tunahitaji hapa tuangalie maeneo haya ambayo yanawasumbua wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuwaasa wanachama wa chama hiki, jiwekeeni malengo yenu yenye mwelekeo, yenye focus, vipaumbele na viashiria vya hatua inayofikiwa, KPIs zenu, ili muweze kujipima hapo mlipo, na baadaye mtakuja kusema hayo ndiyo tuliyojiwekea. Malengo yenu yatafikiwa kama mtaweza kuthubutu, boldness, kwa kuishauri serikali pia katika na hayo ambayo toa kama ushauri kwa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue muda wako mwingi na wajumbe hawa wa mkutano huu, nimalizie. Asanteni kwa kunipatia nafasi na wengine wote kudumu katika ofisi tunawapongeza sana kuifikisha hapa. Endeleeni kukumbatia TEHAMA, na unapokuwa na wanasheria 2500 652 ni idadi kubwa sana ya wanasheria katika mkondo huu wa sheria. Asanteni sana, niwatakie mkutano wa mafanikio, na bila kusahau kwamba na sisi wastaafu kama tutahitajika, tumestaafu lakini vichwa vyetu bado havijachoka. Asanteni sana, barikiwa.
Chenge anastahili mengi mengi kwa kuelezea uzoefu wake, katupa historia kidogo, lakini pia ametuasa namna gani vya kutekeleza majukumu yetu. Tuongeze tena makofi mengi. Mheshimiwa Rais, naomba tupate salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dani Abdallah, Naibu